AyoTV na millardayo.com. Hizi hapa ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Jina langu naitwa Said Diswaga. Hii hapa ni AyoTV na millardayo.com na hizi hapa ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Jina langu naitwa Said Diswaga. Mkuu wa mkoa mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan amewaomba wananchi wawe watulivu pindi wanapokwenda kupiga kura na kuwataka wajiandae kupiga kura Oktoba 28. Mkuu wa mkoa mjini Magharibi amesisitiza kuwa wananchi wawe waungwana pindi wanapopokea matokeo.
Anayeshindwa na kushindwa wote wanapokea matokeo, na matokeo ni kupongezana, lakini sio kukashifiana kwamba tena kila mmoja anajaribu kumkashifu mwenzake, anatafuta lugha ambazo sio nzuri. Katika hili ni watu, kwa sababu wote ni wamoja na wote tunazungumza lugha moja na wananchi wa nchi moja, tunapata maendeleo wote pamoja. Kwa hivyo ustaarabu wa kupongezana lazima tuutizame, kama vile ambavyo tunafanya kwenye vilabu vya mpira kwamba kilabu kinachoshinda huwa kinamtengenezea mpenzi, anamtengenezea mpenzi mwenzake kilabu kilikuwa kimeshinda. Huo ndio utaratibu. Uchaguzi ni kitu ambacho kina sifa ya kwamba kina utulivu wake, na uchaguzi huu ni wa dola, ni wa kutengeneza serikali, sio wa kubadilisha serikali, ni wa kutengeneza serikali kutoka awamu ambayo iko madarakani kwenda kwenye awamu ambayo sasa inahitaji kuingia kwenye madaraka, sio kitu chingine. Kwa hivyo ninachowaomba kwamba hususan wananchi wakishakupiga kura wawe watulivu, wawe wasikivu na wanaendelea shughuli zao za maisha. Kwa hivyo siku ya mapumziko yasitumike vibaya. Lakini hali kadhalika kwamba tunaomba kwamba kila yatapotoka matokeo, hili nalisisitiza tena, nalisisitiza kwa mara nyingine kwamba lazima tuwe na ungwana na ustaarabu wa kupokea matokeo. Sisi mkoa kwa kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tutakuwa muda wote tunalinda maisha ya wananchi, kwamba wananchi wasidhuriane wala wasidhurike. Kwa hivyo ninachowaambia wananchi wajiandae kwa hilo na tahadhari muhimu, lakini kwa sababu tu ya kwamba hatusemi kwamba kuna zogo au kutakuwa na kitu kingine hapa. Hilo hatupendelei litoe ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Na naomba wananchi kwamba hilo wasitokeze. Sisi ni ndugu, ni wamoja, kadri tunavyokwenda tutakutana pahali pamoja. Kwa hivyo ninachoomba wananchi, nimekuteni waandishi wa habari kupeleka ujumbe huu kwamba tujiandae na tarehe 28 kwenda kupiga kura. Tukisha kumaliza kupiga kura turudi katika utaratibu wa maisha, maisha ya kawaida.
Mkuu wa mkoa mjini amezungumzia vyama vya siasa viwili kwenye mkoa mjini siku ya Jumapili na utaratibu ulivyokuwa.
Vimehitimisha kampeni zake katika mkoa wetu, vyama viwili vikuu. Na hatukuzuia, tulichofanya tumeimarisha usalama. Tumeimarisha usalama na kuna mambo ambayo tumeyafanya. Kwanza tulisema kwamba mkishamaliza ikifika, kwa sababu mwanachama kampeni imeishia saa 12 kamili. Kuanzia saa 12 yule anapigwa kampeni, anapiga kampeni, sasa muda wao umekwisha. Zamu yangu mie, sasa ule ni mwananchi wangu, itabidi nimlinde. Na ndicho nilichokifanya, kwamba sikumwachia sasa mwanasiasa kwamba azidi kule, kwamba ikifika saa 12 kampeni zimeisha, maana yake sasa wananchi wanarudi katika utaratibu wa kawaida. Na ndicho tulichokifanya, kwamba tulizuia hata maandamano tena kwa makundi yote, sio kundi moja tu, maandamano yote. Moja kati ya kitu ambacho tulikizuia ni watu wasifanye maandamano. Walivyokuja ndivyo walivyorudi. Lakini hata mihemko pia tulizuia. Na kufika saa 1:30 saa 2 mji uko salama, maisha na katika maisha. Tumeishi vizuri mpaka sasa hivi. Sasa na hili kwamba tunazungumza kwamba hatupendelei yatokee